Wa baraza hili na wenye viti kwenye kamati zetu za maendeleo za kata kwenye kata zetu, lazima tusisitize ukusanyaji wa mapato mahala popote. Halmashauri ambayo inapaswa kuwa inajitegemea lazima iwe imara katika ukusanyaji wa mapato yake na mapato ya ndani. Na niseme tu kwa wakati huu ndio muda mzuri sasa wa halmashauri yetu kama hii ya Ileje, kati ya halmashauri tano za mkoa huu na sisi tukiwa mojawapo, kipindi hiki ndio kipindi tunaita ni peak period, yani kipindi cha kukusanya mapato. Wote tuvae buti, wote tuvae combat katika kusimamia ukusanyaji wa mapato, na hii ndio itailetea halmashauri heshima kubwa katika hili. Tutoke kwenye asilimia zile 67 za mwaka wa fedha uliopita, angalau tuendelee kwenye elekezi ile ya asilimia 80 na kuendelea. Lakini pia tudhibiti matumizi yake ya ukusanyaji wa mapato. Lazima sisi wote kama viongozi katika maeneo yetu, katika ngazi ya halmashauri na ngazi mpaka huko chini kwenye kata na vijiji, tutangaze mafanikio ya serikali ya awamu ya tano. Tutangaze ili watu wajue kuna mambo mengi yamefanyika na serikali hii ya Daktari John Pombe Joseph Magufuli. Kwa sasa mnaona miradi mikubwa inaendelea, tuelezee bayana ili watu waelewe kitu gani kinafanyika kwenye serikali. Serikali iko makini sasa, na sisi tuvae viatu vile. Haiwezekani rais wa nchi anafanya vile vizuri, lakini sisi tunaomtazama tuwe tunapwaya, haitapendeza. Kuna miradi ya Stiegler's Gorge, kuna miradi ya ujenzi wa barabara, kuna miradi ya ujenzi wa reli za kisasa na miradi mingine mingi, ujenzi wa vituo vya afya, shule na kadhalika na kadhalika. Tuyatangaze, wananchi waelewe kitu gani kinafanyika. Mambo ya Airbus, mmeona ndege haya yote ni kwa ajili ya maendeleo ya Mtanzania. Tuvae viatu vya Mheshimiwa Joseph Pombe Magufuli, jemedari wetu.
Tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na matarajio ni tarehe 24 mwezi Novemba ndio uchaguzi utafanyika, lakini kutakuwa kipindi cha kuandikisha wapiga kura na itachukua kama siku 7 hivi kabla ya siku ya uchaguzi. Kwa hiyo tunaomba muandae wananchi wajiandae kwa zoezi hilo. Uchaguzi huu ndio unaotoa taswira ya uchaguzi mkuu wa rais, wabunge na ninyi waheshimiwa madiwani. Kwa hiyo tumepewa maelekezo mengine tena kwamba kwenye uchaguzi huu haitaruhusiwa kituo cha kupigia kura kuwa kwenye nyumba ya mtu binafsi. Na kwa halmashauri ya wilaya ya Ileje, kulingana na vituo tulivyo navyo, tunatakiwa kuanza sasa kutafuta maeneo ya kupigia kura, na yameelekezwa ni maeneo ya ofisi za serikali, shule na taasisi nyingine.
Swala zima la kusimamia mali za wananchi na maisha yao ya kila siku ndiko jukumu lenu nyinyi. Serikali ziko mbili, local government na central government. Nyinyi ndio kila siku, wale wazee wa serikali kuu wako juu kidogo. Nyinyi kila siku unapoamka lazima ucheze na maisha ya watu. Lazima upigiwe hodi usiku na mchana. Kaangalieni maisha ya watu na mali zao kule. Wapo watu wahuni tu, wa tabia kunyanyasa, kuonea. Sasa mupo nyinyi, simamieni hayo. Na sisi kama chama tutawaunga mkono na tutakuwa bega kwa bega kushirikiana na nyinyi ili wananchi wetu waliowapa dhamana ya kukaa hapa mnapata heshima hii. Na wenyewe tuwatengeneze mambo yao yaende vizuri. Wametupa heshima, tuko hapa. Na sisi tuwafanyie kazi. Heshima yao ni kuwafanyia kazi. La mwisho kabisa aliyosema Mheshimiwa Dasi, mafanikio ya serikali yetu, jemedari wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kafanya kazi kubwa sana katika nchi hii. Hata mtoto mdogo anajua na nyinyi mnajua, yasemeni huko. Hata mheshimiwa mbunge kafanya kazi kubwa, msemeni huko. Kwa msemeni mheshimiwa mbunge, wasemeni madiwani wako kwenye ziara zako, na mheshimiwa madiwani kwenye ziara zenu msemeni mbunge wenu na rais wetu. Bali mkifanya hivyo mnakuwa kitu hiki kimoja. Wote tunawatumikia Watanzania wao. Mkianza kupigana majungu hatufiki kokote kule. Zamana ya kwenu mmepewa,
Na naamini yote tuliozungumza hapa yalikuwa ni ya maana sana kwa mustakabali wa wilaya yetu. Lakini nataka kupongeza sana kwa jinsi ambavyo hiki kikao kimeenda na busara zote zilizotumika. Ni kweli tuna changamoto nyingi wilayani kwetu zinazosababishwa na mambo mengi, mengine kwenye uwezo wetu, mengine hayako kwenye uwezo wetu, lakini sisi kama viongozi tuna jukumu kubwa la kuhakikisha kwa wakati wote tunajitahidi kwa hali na mali kujibu zile hoja za wananchi wetu waliotupa ridhaa. Na kwa kweli nimefarijika kwa yote ambayo tumeyafanya leo. Na nashukuru sana kwa nasaha zilizotolewa na aliyemwakilisha mkuu wa wilaya na hata aliyemwakilisha mkuu wa RAS wetu. Kwa hiyo nataka tu kusema ushirikiano wetu ndio utakayejenga Ileje. Na hii Ileje ina changamoto nyingi, nyinyi wenyewe mnajua kwa sababu mko kule. Lakini kitu ambacho nataka kuhamasisha kwa sasa hivi, naomba sana, pamoja na changamoto ambazo mnazipitia watendaji za labda ukosefu wa vifaa na vitendea kazi, pamoja na ugumu huo, hebu jitahidini sana mara kwa mara kuwafikia wananchi, wawaone, wapate majibu ya vitu ambavyo wanahitaji kujua, ili isaidie kuwafanya waone kuwa kuna watu wako kwa ajili yao. Tunapita kwenye kata huko sasa hivi na vijijini. Changamoto kubwa sana ni kwenye elimu, kwa maana ya miundombinu, madarasa, nyumba za walimu, lakini vile vile watumishi. Changamoto ambayo najua haiko kwenye uwezo wenu nyinyi peke yenu, inategemea serikali nzima. Lakini kuna changamoto kubwa sana ya miradi ya maji. Miradi ya maji mingine wanasema inakuwa kama haifanyi kazi kabisa. Lakini vile vile kuna changamoto za umeme. Mnajua wakati mwingine maendeleo yanaleta tena changamoto zaidi, inazalisha changamoto zaidi. Zamani tulikuwa hatuna umeme, ukusikia mtu anazungumzia umeme. Sasa umeme umeingia, kila mtu anazungumzia umeme. Kwa hiyo hiyo ni changamoto iliyotokana na maendeleo, lakini lazima tuikabili. Watu wanalalamika kwa umeme unaenda kwenye sehemu za katikati tu na sio kwa watu wote. Vitongoji vya nje zaidi ya yale maeneo ya katikati, watu hawapati umeme, hata wale ambao wameshasuka nyaya. Kwa hiyo hii changamoto nyingine. Changamoto nyingine ni masuala ya afya. Zahanati nyingi hazijamaliziwa na umbali wa kutoka kwenye zahanati kwenda kwenye kituo cha afya au hata kwenye hospitali kuu. Lakini swala lingine kubwa zaidi ni ujasiriamali. Fursa bado hazijulikani vizuri kwa wananchi wetu. Ileje ina fursa nyingi sana, na waomba sana fursa zote zilizopo hebu ziibueni, halafu muwape wao waangalie nini wanaweza wakakifanya kwa mazingira walionayo na kwa rasilimali walizonazo. Naomba sana tujitahidi kutoa mafunzo ya vitu mbalimbali vya kuwaendeleza wananchi wetu. Wilaya hii haipaswi kuwa maskini, ina kila kitu cha kuwatajirisha. Wanahitaji kupata uwezeshwaji wa hali ya juu. Serikali imetoa nafasi nyingi sana kuhusiana na masuala mazima ya uwezeshaji. Chini ya waziri mkuu kuna kitengo kabisa cha uwezeshaji. Naomba mchukue yale yaliyoko kule na kwetu pia tufaidi, kwa sababu wilaya nyingine wameshapata hizo fursa, wameshazitumia hizo fursa. Lakini sio hilo tu, kuna masuala ya mikopo midogo midogo, kuna masuala ya mitaji. Tuna taasisi chungu mzima sasa hivi Tanzania za kufundisha watu. Hebu na sisi Ileje tuzivute hizo taasisi waje watoe mafunzo kwa watu wetu. Alimuradi tuhakikishe kuwa wale wananchi ambao wako tayari kuzitumia hizo fursa basi wanapata hiyo access ya taarifa na ule uelewa wa kawaida. Lakini kitu kikubwa zaidi ya yote alichokizungumza katibu wetu hapa ni ushirikiano.
Kiujumla niwashukuru na niwapongeze kwa namna ambavyo tumeweza kushiriki kikao hichi cha leo kwa umaridadi na akili ya hali ya juu kabisa. Zaidi ya hapo, niwaombe waheshimiwa madiwani, wataalamu, hata na wananchi pia. Viongozi wetu hapa wameweza kutoa nasaha mbalimbali kuanzia ngazi ya mkoa na wilaya, wakisisitiza masuala mbalimbali ikiwemo swala zima la mapato. Mapato ni agenda ya kitaifa. Ili tuweze kukamilisha masuala yote, lazima tushiriki vyema katika swala hili la mapato, kwa kila mmoja kushiriki kwa kiwango cha hali ya juu.
Kwa mimi nichukue nafasi hii kuwashukuru kwa ajili Ya mkutano wa baraza la madiwani ambao ni robo ya nne kwa kipindi cha mwaka 2018 19 ambao tumeweza kufikia mwisho wa agenda tulizokuwa nazo. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru ninyi nyote ambao mmeweza kutuasa kwa maeneo mbalimbali. Tumepata kutoka kwa mwakilishi wa katibu tawala mkoa, lakini pia ukazungumzia masuala ya uchaguzi. Nadhani jambo kubwa ambalo tunatakiwa waheshimiwa tulichukue pamoja na wataalamu wetu.